Leo tutajifunza jinsi ya kuhack SMS za mtu au kujua simu zinazoingia kwake na zinazotoka kutoka kwake, na pia kujua messages zinazotoka na kuingia katika simu yake. Cha kwanza kabisa unatakiwa utafute application inayoitwa SMS Control. SMS Control hii application tutaipata katika Google. Ko utaisearch. Baada ya kusearch itakuletea free total SMS control APK download for Android get jar. Click hapo hapo. Kisha click itakuletea total SMS control free download. Download hapo. Download. Tayari isha download. Una open. Ukisha open, install direct. Next, next, install. Baada ya hapo ukisha download hii application katika simu ya mtu husika, unataka kujua SMS zake na call zake zinazoingia na kutoka, unamaliza una install katika simu yake. Ukisha install katika simu yake unai open, unai confirm kwanza, unamaliza unai open. Ukisha open una scroll mpaka chini, unasema okay. Baada ya hapo itakuletea interface kama inavyoonekana kwa hapa. Hii interface hii inakuambia kwamba ni forwardie message zake kupitia email yangu, ni forwardie message zake kupitia Twitter, ni forwardie kupitia SMS za kawaida. Maana yake hapa unakuwa unapata email, unapata message zake kupitia email yako au Twitter account au SMS ya kawaida, ambapo SMS za kawaida utaweka namba yako ya simu. Sasa leo utajifunza kupitia email, lakini hata Twitter, SMS za kawaida na yenyewe ni rahisi sana, lakini kwa mimi nimependelea tuweke email. Utaforward to email, uta click. Baada ya hapo utachagua kipengele cha wewe unachokitaka kiwe kinakufikia kupitia kwenye simu yake, either SMS za kawaida, either message zinazoenda au zinazorudi, au call inayoenda au call inayorudi, haya, au MMS anazotuma, au location aliyopo, au record calls attached to email. Yani hapa kurekodi simu zake zote afu zikutumia katika email yako. Kwa hiyo uta set up email destination. Kwanza kabla ya kuset up lazima uchague forward, SMS, outgoing, ingoing, incoming calls, outgoing calls, afu record calls. Baada ya hapo una set destination yako ya email, ambayo email unataka uwe una receive data za huyu mtu kupitia email yako. Hapa utaandika email yako. Mimi nitakuandikia hapa, weka email yako, then utasave. Baada ya kusave hapo hapo, kama atakuwa na chati, ukishampa simu yake akachat, message zake zitakuwa zinakuja kwako direct hapo hapo. Asanteni.